Hakuna sheria yoyote inayowekwa ya dharura, bali tunaishia kwenye matamko tamko tu. Matamko hayana tija, na sio shida yetu sisi watu wenye ualbino. Tuna shida ya kuona sheria zimetungwa za dharura kwa ajili ya ulinzi na kulinda taifa hili la watu wenye ualbino ambao tunaathirika na tuna mioyo ambayo tumeshaumizwa kwa muda mrefu, na tunaiona serikali bado ipo kimya kabisa, inazungumza juu juu tu kana kwamba ni masuala ambayo ni rahisi. Sheria inatungwa ya mnyama lakini sio ya mtu. Hebu tutafakari kwa makini, sheria hii ilitungwa kwa namna gani kwa dharura, alafu mauaji yako toka 2006 mpaka leo 2024, lakini ikitolewa tamko kwa muda mfupi, baada ya muda ile issue ikisimama kidogo, tayari serikali inakuwa kimya na hakuna kinachoendelea. Hivi kundi hili la watu wenye ualbino ni kundi ambalo linatambulika kweli au ni kundi ambalo lipo tu lakini serikali hailitambui? Kwa sababu kama ina utambuzi kwenye hilo, sidhani kama mpaka leo tungekuwa kimya kwenye masuala ya kutunga sheria na tunasimamia kusema kutoa matamko. Matamko hayatakusaidia popote, kwa sababu hawa watu ambao wanafanya vitendo hivi mmewachukulia sheria gani ili tuone kwamba alikamatwa fulani, kesi ikafunguliwa tarehe fulani, ikaendeshwa kwa muda fulani, akachukuliwa hatua fulani, na ikawa ni matangazo tukaona, ili hawa watu tuwaofishe, tuwaambie kwamba wanachokifanya hakiko sawa. Lakini kuendelea kutoa matamko, hatuoni sisi impact ya matamko haya. Nasikitika sana, nafikiri wengi mnajua, Tanzania nzima inafahamu mauaji yaliyofanyika ya kijana wetu wa miaka 2 Asile Nofat, na juzi hapa mazishi yake yamefanyika huko. Lakini nilimsikia Mheshimiwa Rais akiwa kwenye mkutano, nafikiri na nyinyi waandishi wa habari, alitoa taarifa kimsingi hazikuwa rasmi, na sijui kwa nini rais anachukua taarifa ambazo si rasmi. Akasema tusimame tuombee, na nukuu, lililotokea, huu msiba uliotokea, tusimame tuombee taifa. Watu walisimama wakaomba, lakini rais aliishia pale. Juzi tumemsikia waziri mkuu amezungumza bungeni, lakini matamko tu, tunaendelea na matamko tu, matamko tu. Tunataka tuone jamani, matamko haya mwisho wake ni lini? Tukiendelea na matamko haya namna hii, ni bora tukaambiwa Tanzania sio sehemu ya kuishi, tukatafuta pa kuishi si watu wenye ualbino. Kwa sababu kuendelea kuishi Tanzania ambapo hatuthaminiwi lakini wanyama wanathaminiwa ni maumivu makali sana. Ndugu waandishi wa habari, ndio maana sisi Chadema tunakuja na kauli moja. Kauli yetu tunasema tupate katiba mpya. Katiba mpya itatusaidia kuweka sheria za ulinzi wa watu wenye ulemavu na makundi mbalimbali. Lakini kama tutakuwa na katiba hii chakavu, ndio maana tunaendelea kushurutishwa mpaka leo, kwa sababu katiba haieleweki, ni katiba ya muda mrefu, mambo ni ya zamani, wanashindwa hata kuchukua hatua stahiki. Anauawa mtu, hakuna mtu anayeona kwamba ni shida, watu wanaendelea kuona ni rahisi. Sijui kama nyinyi katika familia yenu mmoja mkisikia ameuawa kikatili, mtu amenyofolewa viungo vyake baadhi, nashindwa hata kuvitamka, mtu amenyofolewa macho, ametolewa mikono au kiungo chochote cha mwilini, hebu fikiria alipata maumivu gani mpaka anapata kifo kile. Yaani uweze kufanywa ukatili wa kitu kimoja kimoja mpaka ukamilishe yale ambayo walitaka wayafanye, wachukue. Mimi napata masikitiko makubwa sana, na vitendo hivi vinafanyika kipindi hichi cha kuelekea kwenye chaguzi. Sasa nashindwa kuelewa, ni vigogo hao ndio wanaamua kufanya hivyo na kuaminishwa na waganga kwamba kweli albino wana uwezo, wanaweza wakasaidia kwenye maisha ya watu. Lakini kama hivyo ndivyo, basi watakuwa na mapungufu ya akili. Mimi mwenyewe Sarakatanga, pengine familia yangu ni maskini, wewe unanufaika vipi na viungo vyangu? Yaani vipi unanufaika na viungo vyangu? Huwezi kunufaika na viungo vyangu kwa sababu mimi mwenyewe basi familia yangu ingeanza kunufaika kwanza, alafu na wewe sasa ndio uje uchukue unufaike. Lakini mimi nataka nitoe niseme neno moja. Mheshimiwa Rais, nafikiri ujumbe huu utakufikia. Wewe ukisema mara moja, sisi tumepona. Tunaomba utoke hadharani uzungumze kwa mdomo wako, kwa kauli yako kwamba hii tabia iishe na upeleke mswada bungeni.
Bungeni kule wapitishe, sisi tupate amani ya kuishi, kwa sababu kwenye familia zetu tunaishi kwa maisha ambayo ni ya kushtuka, ni ya kuogopa, hatuna amani. Familia kama za huko vijijini ni bora hata familia za Dar es Salaam na wapi, labda unaweza kusema kuna labda kuna nafuu, lakini tuna shida hata sisi wa Dar es Salaam. Kwa mfano, nichukulie mfano mimi nafanya biashara zangu mahali sehemu ya mbali, labda nafanya Mlimani City hapo, alafu napokwenda nyumbani kwangu mimi labda ni Kisarawe ndo napofanya.